Naomba mnisaidie tafadhali.
Kuna nini?
Wanataka kuniua.
Nani?
Tafadhali please saidieni.
Nani? Yo. Babe.
Umeona huyu mwizi amepita hivi?
Mwizi?
Yule mtu wa kama amevaa kiaproni ya green hivi.
Huyu jamaa ni criminal.
Very dangerous.
Huyu mwizi hatari huyu.
Eh?
Kama mmemwona tuambieni tafadhali.
Tumemwona babe ameenda hivi.
Ameenda hivi.
Omwana kolera, omwana kolera. Achi! Zungumuza na kusikiliza.
Sasa mkuu, kuna huyu ndugu yangu mdogo ambaye ametajirika sana kuniliko. Najihisi vibaya sana kujiona sina chochote. Ile na majumba, magari, mabiashara na kila kitu kizuri. Mkuu, na uchungu sana.
Ashu! Sasa unataka nikusaidie namna gani?
Sasa mkuu, nataka tumroge.
Khwakendelanga kamakoti nende chitayi mumakosi, lelo khukenda ne bitasi, chinda chikenda ne chalama, chinda chikenda ne chalama.
Sylvia, ni nini mbaya? Mbona unatapika asubuhi?
Niko na
Ona, tufungue mdomo wako uongee. Hapa ndani ukiimba wimbo ya kwaya unakuwa unaimba na sauti ya juu. Si uongee.
Sasa wewe nilikwambia na hukusikia.
Uliniambia nini mtoto wangu? Niambie uko na nini?
Ona sasa niko na mimba.
Eh?
Nina mimba yako.
Alipoteza njia ya kurudi katika nyumba ya amani. Sasa kila mlango ufunguka, unasikika kama lawama.
Omwana kolera, omwana kolera. Wangwana, mumemusikiliza huyu kijana, tumsaidie vipi wangwana? Ashu! Omwana kolera, omwana kolera. Kijana, Kijana, wewe kitu kinachokusumbua ni wivu.
Na mkuu.
Kijana, una wivu, unamsikilia ndugu yako wivu. Kijana, kijana, unafaa kutia bidii kwa maisha.
Lakini mkuu, sina wivu.
Nyamaza. Wangwana wamesema wewe uko na wivu.
Sasa mkuu, hautanisaidia?
Kijana, mimi sitakusaidia.
Sawa, naondoka. Lakini wewe na ngono wako mtajuta. Naondoka.
Raj!
Wameenda. Sasa unaweza ondoka.
Wameenda hivi juu, sasa unafaa ushuke chini.
Good Christian. Si ndio? Fanya aje wewe mzee, twende chini kwanza. Chini. Lala wewe, madam. Lala hapa.
Usimuge mke wangu.
Toka. Wewe. Una wazimu nini? Eh? Yeye ndio mnajifanya hapa mko na roho nzuri, si ndio? Hizo sisi ndio tunakula. Unasikia? Wewe Nipe.
Sawa.
Hebu nipe wewe. Lete. Una wazimu, unakula tu vitu vitamu hapa kwa mamake. Nguo hivi. Wewe. Nyamaza. Babu, nini hizi unabeba? Una wazimu wewe. Ishi ngapi? Ah.
Wewe una zingine nini?
Sina hizi.
Sikia mkiongea muzimu. Sema asante.
Asante. Asante.
Unanukisha viatu pesa ngapi?
Uko wapi wewe? Uko wapi? Uko wapi? Uko wapi?
Mwangalie. Uko wapi? Uko wapi? Sasa unajua kupaza sauti yako? Mwanaume suruali tu muone. Yaani huwezi pambana na mwanaume mwenzako? Mimi nilalishwe chini hivi ukiwa hapa. What kind of man are you?
Mke wangu.
Sijaribu kuniongelesha
Mke wangu.
Mimi napigwa na mwanaume baby, napigwa na mwanaume ukiwa hapa. Wewe ni mwanaume aina gani?
Sasa
Yaani kumaanisha kama angetaka kunirepa angenirepa basi.
Si wewe si muona alikuwa Tumesikia yeye ni hatari.
Alikuwa nini? Hatari gani? Unanishangazanga mimi, I don't know what's wrong with you. Nimekwambia siku zote kuwa kama mwanaume. What is this? Yaani huwezi pigana na mwanaume wewe? Mimi na wewe tuna tofauti gani?
Mwanamke mwana zako.
Tofauti yangu na wewe ni hizo vitu umebeba katikati ya miguu, muangalie.
La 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 la.
Na si wewe uliniambia uko sawa huwezi shika mimba? Maiwe. Sasa majirani hapa watanichukua namna gani? Unajua huko kila mtu anajua wewe ni mtoto wangu. Sasa ukiniambia uko na mimba yangu, watu watanichukua namna gani kwa hii area? Naam. Sylvia, hauna kijana yote mwenye unajua hii area, labda rafiki yako? Okay, wacha tutafanya hivi. Unaona, usiambie mtu atuko na mimba. Iweke kama siri, kwa sababu watu wakijua. Weka tu, nitakuonyesha vile tutafanya.
Alivaa kimya kama mzigo, nyumbani pakawa na baridi. Machoni mwa binti yake akakuta machozi ya siri. Alipoteza njia ya kurudi katika nyumba ya amani. Sasa kila mlango funguka, unasikika kama lawama. Akatetemeka, kaomba msamaha, lakini muda hujifichi. Moyo wa babu ukapasuka, akijua amevunja maisha.